Karibu Tuzo Online.
Uwepo nani wa Barbara, yani kuna muda una miss Barbara kidogo.
Tena vibaya mno, vibaya mno.
Una miss Barbara?
Yule mama yule,
Mpaka mlishangilia kipindi gani?
wasijua mpira ndio kwa washangilia. Sisi ambao tunajua mpira yani tumesikitika sana. Kwanza yule mama alikuwa kama vile engineer wa Yanga, alikuwa anaingia mwenyewe mwenyewe kwenye chimbo ile mama anaacha shughuli zake, yuko utamsikia yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, sehemu fulani.
Kwenye chimbo.
Mama alikuwa anaingia mwenyewe yule mama mwenyewe.
Sasa mama anatembea sana, sio?
Unajua siku zote katika maisha watu walikuwa wanasafiri ndege, wengine walikuwa na hasira, jaziba, chuki, kwa lazima fitina zitakopo ziko nyingi. Kwa yule mama alikuwa anaingia mwenyewe front yule mama. Mimi siku nasikia kama anachia ngazi, nilisikitika sana, niliumia sana. Yaani sana nikajua mtu kama huyu ana sababu ile Simba kaibrand. Simba imetangazika kuwa kubwa kupitia yule mama. Muda mwingine tumeona umuhimu wake, na siku zote mtu ambaye akitoka sehemu baadaye ndo watu wanaona umuhimu wake unakoje.
Tumpe maua yake, tumpe maua yake.
Lazima tumpe moyo wake na lazima tumpe heshima yake Barbara, lazima kaitendea sala.
Barbara. Tumtumie salamu basi. Ongea na Barbara.
Mimi nasema mwana mama, Simba ulitendea haki, Simba ulifanyia jambo jema na umuhimu wako tunauona na bado tunaukumbuka na tunaona. Umeondoka wewe, tunaitoa wachezaji ambao wana injury kwa hela nyingi wanachukuliwa kwa bovu. Kwa hiyo maana wewe mwenyewe ndio ulikuwa ingia front mama, tunakuomba kama ikiwezekana msimu unaokuja kabla hata hujaanza mama, rudi ingia mwenye front tena.
Sawa bwana. Mmekuwa na uongozi. Nimemsikiliza nani? Shomari Kapombe wakati anafanya interview na Simba. Anasema wana miss kuna baadhi ya vitu, kwa mfano mtu wa technical wana miss pale, angekuwepo pale Simba. Mpaka mchezaji anasema vile, maana yes, kwenye nafikiri technical mtu wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi, mpaka mchezaji analiona lile. Kwa nini viongozi hawakuliona kama ni kitu cha msingi sana ambacho kingeweza kusaidia, ambako wenzetu tayari wanao?
Ukiangalia Yanga watu kama wanao tunawaona, yani tunaona tu wako vizuri kwenye idara. Viongozi wa Simba mimi sielewi wanafiriji wapi. Yaani sielewi wanashindwaga wapi. Mpaka yani mpaka ni kweli sio wakubwa kweli katika Afrika hii, na kweli Simba ni timu kubwa, lakini wanafirigi wapi?
Mimi si wakubwa bwana.
Yaani sielewi kwa nini inakopo hivyo. Mpaka anakuja Shomari Kapombe anaongea mambo kama, ina maana lazima viongozi wajitathmini kwa kila kwenye idara zao waelewe. Ina maana Shomari kaongea hivyo, kaona kuna umuhimu fulani, kuna kitu nyuma tuna miss kitu fulani, mtu fulani sasa imeruzi.
Wakuleta pale.
Kama captain kaongea hivyo Shomari, ina maana benchi la uongozi wenyewe wakae chini wajitathmini, waelewe nani ambaye msimu unakuja tufanye nini, timu iwe bora. Simba irudi kwenye hadhi yake. Simba sio timu ya kufelifeli, Simba sio timu ya kukosa vikombe. Haiwezekani. Kwa hiyo Shomari kawapa kama ushauri. Sasa wao ushauri wa Shomari wauchukue, waupokee. Msimu ndio ushakwisha tayari huo.
Ameongea kwa hisia sana Shomari.
Kana wanaumia, anaumia kweli kweli, sababu uwanjani tunaona wanapambana, watu wanaumia uwanjani.
Na amekaa Simba muda mrefu yule, miaka 10 na 12.
Alafu miaka 10 na miaka ni muda mrefu. Kwa uwanjani watu wanapigana, wanapambana. Ndio maana mpaka mtu aseme kitu fulani hakipo. Ndio maana muda mwingine tuna lose. Ndio maana ni kweli, sababu wao ndio wachezaji, wao ndio wana muda mwingi wako sehemu moja, wanajua sehemu imeruzi. Kwa hiyo viongozi, ili la Shomari, mimi naomba tu mlifanyie kazi, mchukulie kwa umakini na vile mtendee haki. Sisi tunataka sisi wana Simba msimu unaokuja huo mwingine 2024 na 25 huko mtu 23 na 24 mtendee haki kweli kweli, tunakuombeni.
Ni 23 na 24.
Yaani mfanye usajili wa maana, mbadilishe kila idara, mletee watu wa viungo, watu wa nini, mletee watu kweli kweli. Yaani Simba yuko katika ubora wake, Simba yuko katika kazi yake. Tunaomba sana viongozi.
Sawa, Roger, kuna kipindi wakati mpo kwenye consistency nzuri, wakati wakatoka baadhi ya wachezaji ambao ni key player. Kwa mfano akatoka Chama, akatoka Jose Luis Miquissone. Ule utatu pale mtakatifu ukavunjika, mkasema nyinyi mna kikosi kipana. Lakini tangia atoke hakuna mwendelezo mzuri. Saizi Baleke anazungumza huenda akaondoka. Tayari tetesi zimeanza kidogo kidogo, huenda akachomolewa. Sasa hamuoni kama ndo kabisa mnazidi kupotea kabisa kama Jean Baleke pia akitoka?
Ni kweli kuna msimu alitoka Luis akatoka na Chama, Simba ikawa kama ime lose connection kabisa, yani haifanyi vizuri kama utamu na yani udamu ule Simba yenyewe ambayo watu walikuwa kacholi mpira Musa watu walikuwa wazioni.
Ule utatu wa Bwalya, Chama na Miquissone. Kila kachori ile sambusa sambusa.
Tuliona kweli tulifeli na tukalose. Na mpaka leo niona bado tumelose. Angalau Chama karudi, yuko Baleke pale nani, lakini bado ule udamu wa Simba. So Simba ina ladha yake. Watu wanaijua Afrika. Watu CAF wenyewe wanaijua Simba.
Na Baleke akitoka inakuwaje?
Mimi nasema mpaka dakika hii alijipata forward kama vile Baleke. Kama atatoka mimi nasema uongozi hawatendi haki. Kama alikuja kwa mkopo au kaja kwa nini, wakae chini wajue huyu jamaa wa naye vipi abaki Simba Sports. Baleke atakuwa aitoa watu wengine kama yeye ili Simba ije kwa na moto. Kwa mimi naomba tu viongozi, kama kuna kitu chochote cha Baleke hakiko sawa, mmalizane naye abaki Simba Sports.
Sawa. Najua saizi mmekosa vyote. Mmezungumza usajili, viongozi, namna ambavyo kama bosi anatoa hela, unadhani kuna namna hela ambazo zinapigwa zile za usajili? Kipindi kile zimekuja zile bilioni za ngapi za Mbeti, bosi kasema hela mbwembwe nyingi sana. Kuna kitu gani kinapoteza hapa katikati hapa? Kutoka kwa bosi hapa kati kuja huku kwenye kwa wachezaji.
Mimi nakasema kitu moja. Nimeona interview moja ya boss anaongea. Alikuwa amekaa kwenye kochi, niliona interview yake ile.
Niliona.
Kasema yeye anatoa hela. Sema kuna watu wanamwangusha. Aliongea kwa hisia sana. Kasema anatoa hela, kuna watu wanamwangusha. Kwa nini? Anapokupa wewe pesa zile, bwana, hebu tafuta watu ambao unajua wako wa maana, wako vizuri.
Kwa maana kwenye hadhi ya Simba
Mimi mdao sina, lakini wewe ingia front, tafuta watu wa maana. Kakuamini wewe. Basi hizi hela wewe zitendee haki. Yaani shida inakuja 10%. Pass pass. Yaani sasa ile pass pass nayo inakopo. Ndio maana
au hamwendi machimbo, mnapiga tu simu.
ndio tunasema ndio hivyo, watu wanaangalia kwenye clip.
Oh, leo vipi? Mnaangalia kwenye clip.
Sasa mwenzao engineer anaenda mwenyewe kule. Anakwenda mwenyewe kule Kongo, aenda mpaka kwa mamake Mayele mtaani, anaulizia huyu kweli ni mchezaji, wanamjua huyu kweli ni mchezaji, mchukue.
Na wanamjua.
Ndio maana sema hao watu ambao mnapewa pesa na Mo za usajili, basi ingieni front basi. Basi kule chukueni mchezaji hata milioni 30, muongee naye vizuri, mgane yenyewe, lakini awe mzuri.
Ah, maana.
Kuna watu ambao wanakuja watu mnasema wazuri, kumbe sio wazuri. Kwa hiyo msimwangushe Mo. Yaani Mo anajitahidi kuwapa watu kitu, watu kitu wao wenyewe wanashindwa. Sisi bwana tunaomba msimu ujao timu iwe nzuri, msimu ujao fanyeni usajili mzuri. Akitoka mtu anaingia mtu, anataka chuma anaingia chuma. Tuone Simba kweli, Simba yetu.
Bwana, sisi tukushukuru sana.